Jeni mwanangu, jisikie huru sana. Alafu pia nikwambie pole na karibu sana katika familia. Wewe ni kama mwanangu na nisingeyajua yote hayo kama si Lea. Jisikie huru kuniambia chochote kile, usinifiche chochote kile. Tafadhali naomba.
Kwanza kabisa ningependa kukushukuru sana kwa sababu mtu aliyokuwa ananifanyia hivi ni mama yangu peke yake, na sasa mama yangu alishafariki. Nakushukuru sana.
Pole sana mwanangu, wewe ni kama mwanangu na bado unastahili kuupata upendo sawa na Lea, kwa sababu hamna tofauti yoyote ile. Na mimi sikujua ya kwamba Mikala yuko na tabia chafu hivyo. Sikujua ya kwamba nafsi yake ni mbaya sana. Ila wewe usijali, yote yataisha, kwani sisi ni binadamu tu, na sisi wote tunapita katika hii dunia, hakuna atakayesalia. Kwa hivyo wewe hata usijali. Njoo mwanangu, jisikie huru.
Dada, kaka.
Mikala mdogo wangu, umekuwa na roho mbaya kiasi hicho. Hivi kwa nini umefikia hatua kumleta dada kwetu wakati wake bado?
Mikala, hauwezi kukimbia popote. Ulipo tupo. Na hata hivyo na kuvutia kasi. Muda sio mrefu utatufuata sehemu tulipo.
Naombeni mnisamehe ndugu zangu, najutia kwa hichi nilichokifanya. Dada, naomba unisamehe.
Mikala, wewe ni mdogo wangu, nilikupenda sana Mikala, lakini kumbe Ulijivisha ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu Mikala. Nilikupenda sana sana Mikala. Ilifikia hatua kila nikiambiwa mabaya unayoyafanya siamini, kwa sababu nilikupenda sana sana. Umeniondolea mume wangu kwenye hii dunia, ukaniondoa na mimi pia. Umeona haitoshi Mikala, unanitesea kizazi changu, unaninyanyasia binti yangu. Nimemzaa kwa uchungu sana. Sawa, ulikuwa unataka mali ndio maana ukafanya yote haya. Basi chukua zile mali Mikala. Mungechukua zile mali Mikala, tusingenitesea uzao wangu Mikala. Unajisahau kwamba wewe ni mwanamke pia. Ipo siku utaolewa na utazaa, lakini umesahau yote hayo Mikala. Mikala, nisiwe muongo na mnafiki. Kiukweli sijakusamehe Mikala, bado sijakusamehe Mikala.
Dada. Dada. Dada, rudi unisamehe dada yangu. Dada. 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 Dada.
Umekuja kufuata nini hapa?
Lea mdogo wangu, kwani bado una hasira na mimi?
Koma, mimi sio mdogo wako.
Basi Lea, tumeshaongea tumeyamaliza mdogo.
Bado una hasira na mimi, ulivyokuwa unamnyanyasa mwenzio. Ulikuwa unafikiri hapitii machungu kama unayopitia wewe?
Hapana mdogo wangu.
Naomba uondoke kabla sijamuita mama.
Lea. Lea, basi mimi nimekuja kuongea na wewe, nimekufuata wewe mdogo wangu. Naomba basi unisamehe yaishe.
Si ulikuwa unaniambia kwamba mimi ninakupanda kichwani nilivyokuwa naongea? Ulikuwa unaona sina point
Kwa upate yako. Umefuata nini?
Hapana dada. Dada, mimi nimekuja hapa.
Umekuja kufanya nini? Kilichokuleta haswa ni nini? Hivi hujui kwamba tayari ushafutwa kazi?
Hapana dada, usifanye hivyo dada yangu. Dada, naomba unisamehe. Sitaweza kurudia tena kufanya hivyo dada yangu.
Sina muda wa kuongea na wewe. Tafadhali naomba uondoke.
Dada.
Na kabla hujaondoka, naomba kabla ya kila kitu au kabla ya wewe kuondoka hapa, naomba useme kila kitu ulichokifanya.
Dada, naomba unisamehe dada yangu. Mimi nimeshabadilika kuanzia sasa hivi.
Acha kututilia kelele. Yaani kilichobaki ni wewe useme ukweli, usiache chochote kile.
kuhusu maisha ya Jeni.
Lea mdogo wangu, ongea basi na mama aweze kurudisha kazini.
Niongee nini na mama? Niongee nini na mama?
Ulivyokuwa unamnyanyasa mwenzio. He, simama uondoke. Ushafutwa kazi, ondoka. Kama kupiga magoti mpigie huyo, sio mimi wala mama. Mpigie Jeni.
Hapana dada, mimi nitasema ukweli.
Njoo hapa mwanangu. Huna haja ya kumuogopa mbona? Sasa naomba umueleze kila kitu, usifiche chochote kile.
Sawa. Jenifa alikuwa anaishi maisha ya amani kipindi akiwa na wazazi wake.